Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Rigathi Gachagua is going to take William Samoei Arap Ruto home in 2027. Believe me or not. Now, hii party ya Rigathi Gachagua ishakuwa released. And hizi ndo counties ambazo zimekuwa included: Meru, Kirinyaga, Nyeri na Kiambu. And I don't know why is it that Tharaka Nithi and Murang'a ijaweza kuwa included. Kuna uwezekano ya kwamba maybe Tharaka Nithi, because Deputy President Professor Kithure Kindiki maybe anaweza kuwa amewin support ya watu wa pale. Unaona watu wangu, but I'm not sure of it. Lakini sijui reason ni nini Rigathi Gachagua hajaweza kuinclude hizi kaunti mbili. Unaona watu wangu, na tunaarifiwa ya kwamba guys, more than 20 MCAs wanaenda kuresign kujoin hiyo party because washasoma ground imekubali. Unaona watu wangu. Number 2, tunaarifiwa kwamba kuna senators wanaenda kuresign na kujoin hiyo party ya Rigathi Gachagua, new party. And now pia mambo yamechemka sasa, mambo yamechemka. William Ruto ameanza kuwa scared. And William Ruto pia usisahau ya kwamba ako na intention. Guys, usijaribu kuswipe hii video, nataka uni accompany to step by step. Kumbuka William Ruto pia ako na intention yake ku make sure ana secure the second term in 2027. Na mbinu ambayo William Ruto anaenda kutumia ni ku make sure anaenda kusplit opposition team. Saizi opposition team ni Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Stephen Kalonzo, anatembea. So hii team, iwapo William Ruto atafaulu kuisplit, then believe me or not, William Ruto atasecure another term. Unaona watu wangu, from 2027. Na hii kwa hii video guys, first of all, Rigathi Gachagua is telling us that he can vie a presidential seat in 2027. Hapo ndo shida inaenda kutokea hapa nchini Kenya. Usiswipe hii video, sikiza.
Imeisha.
Seme tu.
Sheria inasema ya Kenya ya kwamba uko na haki ya kupigania kiti kama uko na kesi kotini na haijakamilika mpaka Supreme Court. John Waluke alifungwa 74 years. Akiwa amefungwa akawachiliwa na board, akasimama kiti ya Sirisia akapita, akaendelea. Court of Appeal imemwondolea kesi. Kama sasa angekatazwa kusimama kwa sababu alikuwa na kesi, alafu koti ya Court of Appeal imeondolea kesi, angekuwa amenyimwa haki yake. Kwa hivyo sheria yetu inasema kama huja exhaust the legal mechanisms, yeah, you are free to vie for any office. Kesi ya Rigathi Gachagua hata haijaanza, itaenda High Court. Kama haitaenda vile ninataka ama vile serikali inataka, iende Court of Appeal. Kama haiendi vizuri, tuende mpaka Supreme Court. Kabla haijamalizika na Supreme Court, Rigathi Gachagua atapigania kiti cha urais na atashinda na kura mingi sana.
So utaomba kiti cha urais?
Si ndio? Kwani naomba na kina nani? Si ni wanaume naomba.
Make me understand hii camp yenu iko vipi, kwa sababu
So guys, kabla tuendelee, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks kwa hiyo support yako na kwa hiyo like yako. Acha Mungu aweze kukutetea. Unaona watu wangu. So guys, mambo yamechemka. So it means Rigathi Gachagua, hii party ambaye anailaunch, watu wataingia wengi ndio, and kuna uwezekano ya kwamba Rigathi Gachagua atakuwa na vie a presidential seat, because umesikia cha ametuambia kwamba kesi yake haitaanza saa hii na haitaisha saa hii. Kuna uwezekano ya kwamba Rigathi Gachagua anaweza vie presidential seat, maybe akiwin itaendelea hivyo, then Rigathi Gachagua anaweza maliza first term kama hii kesi bado haijaweza kukamilika. But no guys, for me it was not good for Rigathi Gachagua to vie a presidential seat, because kitu ya kwanza uelewe, Fred Matiang'i anataka, Stephen Kalonzo anataka, Natembeya ile side anataka, Okiya Omtatah anataka, Maraga anataka.
Morara Kebaso anataka, Peter Salasya anataka. So hii ni opposition na kila mtu ako na uaminifu wake. Unaona watu wangu, kila mtu amejijaza kwamba anaweza vie na kushinda, anaweza vie na kushinda. Unaona watu wangu, because wao wanaamini kwamba mtu na ambaye ana compete na wao ni William Ruto, without knowing that wao wenyewe watakuwa wanaskata hii kitu na kuzima completely.
Serikali ya William Ruto ni one man show, anafanya kila kitu. Ile kidogo nilipatiwa nifanye ya kahawa, Wakisii wale wanavuna kahawa wanapata kitu ya kukula. Mimi najivunia hiyo. Zawadi yangu kwa Wakisii ni leo ni kuwashauri, kwa sababu mimi nilikuwa na William Ruto. Alijaribu kugawanya mlima ndio atukalie na atutawale, nikamkataza na ndio tukakosana. Atajaribu kugawanya Wakisii. Yangu tu kama rafiki ni kumshauri Wakisii, tafadhali msikubali kugawanywa, muungane nyuma ya kiongozi mmoja. Kama mumeamua ni huyu kijana Fred Matiang'i, vile mumeamua, kuona kwangu ametosha, vile nimemuona akifanya kazi Kenya, lakini hiyo uamuzi ni wenu, si yangu. Lakini kama mtaamua ni yeye, mimi nafurahi kwa sababu ninaona ako na ujasiri, ako na experience ya kufanya kazi, lakini msikubali kugawanywa. Namba 2, mtafute gari lenu la kisiasa. Political party yenu, a vehicle yenu, mkuwe naye, alafu muingize Wakenya wengine, lakini ikuwe na mizizi nyumbani, ndio mkuwe na nguvu, ndio mtu yote akuwe laini moja. Kama Matiang'i ndio kiongozi wenu, governor, senator, women rep, MP, MCA, kutoka juu mpaka chini wanakuwa ni watu yake, ndio akuwe na nguvu katika serikali. Hapo ndio Ruto mimi aliniwezea mimi, kwa sababu mimi nilimuunga mkono, mimi ni deputy president, lakini magavana nini ni watu yake. Akaniangaisha kwa sababu walikuwa wa chama yake. Nyinyi mjipange pale, na mtu yeyote ambaye anatoka laini ya jamii anatolewa. Na msipofanya hivyo hakuna pahali mtaenda. Lazima pale mfunge, mseme jamii ni moja, kiongozi ni mmoja, chama ni moja. Mkifaulu hiyo, huyu Matiang'i ako na nafasi. Lakini tukiona mnasosana, tukiona mnaongea, wengine iko ODM, wengine sijui iko wapi, wengine wanatusi huyu, wengine wanasema waende kwa Ruto. Sasa pale tutasema sisi wale tumeketi pale, is this man serious? What is he bringing on the table? Yeah? But from what we saw, ile tuliona kwa runinga, ile tuliona kwa mtandao, tulitosheka ya kwamba Wakisii ni kama wameamua, wametoka kwa Ruto, wametoka kwa Raila, na mimi nawapongeza. Na hawajafanya makosa yote, na wasilaumiwe waambiwe wako na ukabila. Wanafanya vile jamii zote zinafanya. Mnatafuta kiongozi moja, mnakaa nyuma yake, mnamtuma kwa mawindo akaongee na wengine, lakini msipitie kwa broker. So huyu Fred Matiang'i muunge mkono kama ndiye mumeamua, lakini pia mchunge heshima yake na msikubali kugawanywa, kwa sababu mkigawanywa mtakwama na kuna pahali mtaenda.
Your Excellency, umesema unazindua chama na umesema Matiang'i atafute chama kutoka Kisii. Na unajua vizuri ukiwa kiongozi wa taifa lazima ukuwe na chama ambayo iko na ushawishi kote nchini.
No, ni kweli.
Sasa hapo sasa
Hapana, mimi sisemi atafute chama ya Kisii. Nasema ikue chama hiyo iko na mizizi Kisii. Chama hii ya William Ruto ya UDA ilikuwa na mizizi Rift Valley na Mlima. Mlima nimeondoa, limebaki Rift Valley. Unasikia? Ataenda kutafuta wengine aongeze. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa, na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini, si ndio?
Ni kweli. Sawa.
So unaanza pale, unatengeneza chama ya kitaifa, lakini inakuwa na mizizi, iko na pahali imeanzia. So chama mimi nazindua ni chama cha kitaifa, na utaona ile maofficials iko, hata Wakisii wako ndani, utaona Wakisii wako ndani.
Very well, excellent.
So mimi nasema Fred Matiang'i lazima akuwe na chama iko na nguvu, lakini watu ya nyumbani ndio Wakenya wengine wamuamini, ndio Wakenya wengine wamuunge mkono.
Lazima uoneshe ya kwamba uko na ujasiri pale nyumbani. Hata wewe huwezi enda kupatia jirani mawaidha vile atalinda boma yake na kwako umefukuza bibi na watoto.
Mheshimiwa,
Lazima uoneshe familia yako umeunganisha na familia yako mnapendana. Sasa unaweza pea jirani mawaidha vile ataunganisha familia yake, lakini utapatia jirani mawaidha vile kuunganisha familia yake na wewe ulifukuza bibi, ulifukuza watoto, unakaa kwa unajipikia, huwezi.
Kuna jambo umezungumzia, umetaja jina la Fred Matiang'i, umetaja jina la mzee.
Unaona watu wangu? So now mambo yamechemuka hapa nchini Kenya. And that's why unaona nilikwambia guys, William Ruto ako na intention ya ku make sure member of parliament wa UDA na wale wa ODM ambao wako upande wa rais, upande wa serikali saizi, waketi ili wakuja na solution ya ku make sure wanakuja na do za kufund mahakama ili uweze kutupilia kesi ya Rigathi Gachagua mbali. Ikishatupilia mbali, then Rigathi Gachagua hatakuwa na nini? Hatakuwa na way forward, unaona, ya kuvaa presidential seat. Then hiyo nayo watakuwa wamezuia Rigathi Gachagua kusimama. But for me, wakifanya hivyo, then itakuwa a good way for Rigathi Gachagua now to unite upande wa opposition leaders ili waweze ku make sure wana come up with the solution kwamba ni Fred Matiang'i ama Stephen Kalonzo. Because Rigathi Gachagua akisimama, unaona upande wa Kisii wanaamini Fred Matiang'i, watu wengi wanaamini Fred Matiang'i, but upande wa Mountain watu wanaamini Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua akisimama watakuwa na split na kupata 51, 50 plus 1 percent itakuwa ngumu, then itakuwa a big win to William Samoei Arap Ruto. Maybe wanaweza rudia uchaguzi ama William Ruto anaweza shinda. Unaona watu wangu? So for me, Rigathi Gachagua ingekuwa poa sana aweze kuunite na opposition team ili waweze peleka William Ruto nyumbani. Unaona watu wangu? Wakuje tuna solution moja. Ndio, even if atakuwa na party, but kila mtu akuwe na party. Because saizi unaona ile problem Rigathi Gachagua alipatana nayo ni ile hakuwa na party akiingia kwa William Samoei Arap Ruto. Na ndio maana unaona Rigathi Gachagua alifukuzwa akaendanga kama umbwa. Unaona watu wangu? So mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua is ready to take William Ruto home, and William Ruto pia anakaa ngumu. Unaona watu wangu? Kumbuka William Ruto alituambia kwamba itakuwaje tu yeye akuwe one term president, itatokea aje?
It comes out and tells you that the crocodile is sick. But then you actually need to believe them. But this time the crocodile has also told us that the crocodile is the alligator Is contaminating this water.
The alligator is lying.
We will all die, so let's get out the alligator. Yeah. But let me start with what Willis says. I agree with him. You know, the most dangerous thing is the confidence of a fool, which is a starting point. And I don't know what other better way to describe it, whereby you are saying so and so is going to be a one-term president, no alternative. That is the confidence of a fool. So and so is going to get out. You don't even know which vehicle you... I want to take people from here to Thika. You don't even know which vehicle you're going to use. Yes. That is what is the confidence of a fool. When you actually just criticize without offering an alternative, that is exactly what you would call the confidence of... It's very dangerous for this country. So I agree with my good brother Willis. But let me say this. He's asking to do what? And let me speak on my own behalf and for the region that Willis and I comes from. From independence, because previous governments have not done justice to our region. And that's the truth. Our infrastructure is in deplorable state. Many things have actually not been working. Even mainstreaming. In fact, about last weekend, I was having a discussion elsewhere. And I was saying that for a long time, even members of our community, when some of us were growing up, we believed, and I still so believe, that we were the most, if you wanted the best lawyers like Willis, you'd find them from that region. If you wanted to find the best engineers like myself, you will find them from that region. If you wanted to find the best doctors, you will find from that particular region. That situation does not obtain as we speak. Why? Because our economy has gone down, the cost of education has gone up.
We can't be able to afford. Why has this actually happened? Is because continuous, continuous years of us being put on a different side. That even our people who are not politicians, let me tell you, because of bad politics that we have had in this country, even our people who are not politicians, who are in civil service, people who are running businesses, were not able to actually transact. Why? Because so-and-so comes from this particular region. So you'll find a good civil servant cannot grow up the ranks. President Ruto was not the president during that time.
Correct.
He might have been a cabinet secretary, or he might have, but this is actually what has happened over a period of time. In fact, there is a joke said in my village that if any person travels from the village to Nairobi, they'll be lucky to find a driver working for government to give them fare back home. That is how bad it has been. What has essentially happened in this particular... People might think that it is a small thing. You know, the other day I saw people ridiculing the president for going to launch a transformer, and they're saying, why would a president go to a village to launch a transformer? The people who are saying that have had electricity for over 30 years.
Yes. Or even 60.
They've never known darkness. So when a transformer that is going to cover like about 200-300 people in the village, it's a big thing. But now, let me just bring to the attention of my good friend, as we speak for our region, the SGR that is going to, coming from Naivasha all the way to Kisumu, connecting to the other side, is actually in the works. The Lake Ring Road, which is going to open up the economy of that particular region, is in the works.
Correct.
Talking about sugar factories, and I want to talk about the region because I come with Willis from that region. The sugar factories, successive regimes from Kenyatta to Uhuru to Kibaki left us with heavy debts in our factories. Heavy debts. In fact, by the time this government came into place, we had debts totaling to about almost 112 billion. It is this government that has actually paid the debts. Who was the debt paid to? It was for the institutions that the companies owe. It was to farmers. Who are those farmers? They are our people. So how do you come to tell us that this government has not done something, yet our farmers? I am a student. I am a beneficiary of farming, especially sugarcane farming. Now let me speak to even some of the projects.
Yeah.
Right now, as we speak, in this particular budget that we're talking about, in my own county alone, 18 roads that have been stuck for the longest. They have money that are actually going to, and the contractors have actually started reporting on the ground. These are even not contractors that were contracted by this government, by previous governments. Some as long as Kibaki's time, or before Uhuru. So for 10 years, there was no activity that is actually ongoing.
Yeah.
So first, you know, it's good to come here and just speak. But me, I'm speaking because I also go to the ground. So when we have 18 roads that are actually, and you tell me that is not something. Let me talk about the leasing, and I hope that we will have some bit of time to talk about the leasing.
Yeah, we'll come to the leasing in a bit, yeah.
But the first effort is to pay the farmers, which has actually been done.
Correct.
Now that leasing is actually going to be, there are issues around leasing. There are concerns that people are having around it. We can bring ourselves to the table and continue to discuss. Because continuous, that's what I'm saying, when you oppose, you oppose, but give an alternative.
Okay.
How best do you think it should be done?
All right.
What is your alternative to this thing? So this is my considered opinion, is that for the first time, for a government that we did not actually vote for, by the way, as the people of Nyanza, we are seeing in Migori, for the first time we are having an airstrip.
Yeah. Yeah. But shouldn't the government serve people equally, even if you didn't vote for it?
I used to fly to Kisumu.
But
That is actually what it should be. But, you know, Trevor, I hear this is normally, I call it academic talk.
Yeah.
Yeah. World over. Politics informs development.
Yeah.
Let me tell you. Our constitution will say every other thing. Tell me from history.
Yeah.
We want an ideal country whereby every leader who is at the top will serve Kenya irrespective of where they're actually coming from.
or they.
But that is not the reality on the ground. And Kenyans need to simply understand this.
Okay.
Yeah, that's what... There is no way a particular region, we have been demonstrating all our lives.
Yeah.
All my adult life I've actually demonstrated. We have actually thrown stones and we are seeing the results.
And we have come, we have used all the forums to say, you should serve us equally, but we are opposing you. What has it led us to? I've just told you that our number of professionals has gone down.
Yeah.
I've told you our projects have stalled for over 15 years.
Okay.
I told you our factories were closing. Some have closed, including Kicomi, because of that bad politics. So the first thing is, let's have a government that can be inclusive, that everyone is sitting at the decision-making table.
Okay. All right, gentlemen, I have to take a quick break. I'll come back with you, Cherargei. I know you have to add on to this and then we continue the discussion. We'll talk about the IEBC selection as well and the leasing of the sugar mills, which is a concern. Keep your views coming at Trevor Ombija at Citizen TV Kenya. Use the hashtag Daybreak. We'll see in a short while.